Niache, niache, niache.
Kwisha, kwisha, kwisha.
Hivi Segegu na Mwile watakuwa wapi? Na usiku huu nitawapata wapi? Malkia ameniambia niwatafute. Sielewi hata nitawapata wapi na huu usiku wote.
Choka. Afu najisikia vibaya.
Itakuwa ni yale matunda tuliyokula bana.
Nimekula mengi ujue. Yaani hata sielewi. Mimi najisikia vibaya bana. Ngoja hata mimi nikatapike kwanza, najisikia vibaya na sikutapika.
Uharakishe sasa.
Twende wote.
Ah, mimi naenda tu mwenyewe. Tawakuta
Si umwache aende mwenyewe, si anarudi au?
Wewe uogopi? Huoni ni usiku au?
Nakaza roho nikiamini neema yako we Mwenyezi niko juu yangu, iko juu yangu.
Kwanza nasikia usingizi.
Nikiamini neema yako we Mwenyezi iko juu yangu, iko juu yangu.
Siku nzima tumekaa hapa. Wewe Vanessa.
Mbona yatokei? Kera bana.
Mbona huyu arudi? Wewe Vanessa. Mbona huyu arudi?
Naomba niache.
Ngoja kwanza nimfuate.
Twende wote. Twende wote.
Tulia hapa hapa. Unaenda wapi? Kwani sisi hatumleti au? Mimi namfuata namleta hapa chapu.
Napapasa nipate pa kuegemea kwa mzigo mzito ulionilemea, nikiamini sijaumbwa kuteseka. Je, haya yote napitia siri yake nini? Siri.
Kila siku ni mimi tu, kwa nini?
Kwisha.
Umenitia nini hapa sasa?
Nakukata kofi na kuaga na kelele. Sikia sasa nikwambie. Mimi nimeona yule ni jau bana. Muondoke bana. Yaani mtu muda wote tu analialia, sijui amekaa kaje. Sikia, tusirudi.
Safi sana, umefanya jambo la muhimu sana.
Mimi ndo nimekuelekeza sasa. Tuondoke.
Wewe mtoto unajua?
Mimi
Ah, kuisha.
Tumwache. Lina kera ni muda wote.
Twende zetu.
Ah, I say. Kwa hapa nilipofikia nimechoka sana. Ah. Mbona mambo yanakuwa mengi? Huu msitu umekuwa tofauti na alivyokuwepo baba yangu. Ah, nimechoka sana ise. Sasa hapa liwalo na liwe tu. Mimi mwenyewe mtoto wa kiume haya nayaweza. Ah. I say. Nimechoka kuzunguka. Sasa hapa liwalo na liwe. Hapa inabidi nitulie hapa hapa. Nakaa hapa hapa sitotoka, liwalo na liwe, kitakachonikuta niko tayari kuanzia sasa hivi. Siondoki. Ah. Msitu umekuwa na mauzauza. Ah, hamna bwana. Nazunguka narudi pale pale, nazunguka narudi pale pale, naandamwa mimi tu. Hapana bwana, nimechoka.
Nimeota au ni wenge langu tu?
Wesegegu.
Naam.
Usiku huu umetoka wapi? Na mwenzio yuko wapi?
Hata mimi nimetoka kumtafuta, ndio maana nimechelewa, sijamuona.
Kwanza nyie mlikuwa wapi mpaka mkapotezana na mwenzio? Yaani Malkia anawatafuta huko kote, yaani ameniagiza mimi niwatafute. Kwa kuwa mwenzio na wewe umemtafuta umemkosa. Itabidi tuende kwa Malkia. Maana usiku ni usiku totoro sana. Si salama. Itabidi sasa tuongozane tuende kwa Malkia tukamueleze kilichotokea.
Wameenda wapi? Mbona warudi hawa watu?
Dunia tambala bovu, dunia ni mti mkavu, haufai kwa kuni hata dawa, sio kuni, haufai kuwa dawa. Ukiwa chini ya dunia, vikwazo vingi shida utapitia. Chonde kamwe usije ukajutia. Nakaza roho nikiamini neema yako we Mwenyezi niko juu yangu, iko juu yangu. Nakaza roho nikiamini neema yako we Mwenyezi iko juu yangu, iko juu yangu we. Thamani yangu aijue ni wewe juu, thamani yangu aijuae ni wewe tu.
Safi sana, safi sana.
Thamani yangu we aijuae ni wewe juu.
Usiogope, simama, simama juu, usiogope.
Machozi yanilengalenga, sijui nitokako maana mbele yangu naona ukungu, napapasa nipate pa kuegemea, kwa mzigo mzito ulonilemea,
Wewe
Vanessa,
nikiamini sijaumbwa kuteseka, je, haya yote napitia siri
mbona uko peke yako?
da, yaani sijui hata wenzangu wako wapi.
yake nini?
Sielewi ndugu yangu, yaani nashindwa hata kueleza. Hapana, nimechoka.
Siri ya msitu wa giza
Hiyo ndo nini sasa? Hebu niambie.
Javina jana alikuwa anajisikia kichefuchefu, akasema mi naenda kutapika. Aya, mpaka asubuhi hivi unavyoona, sijaonana na mtu wala nini, ndo nakuona wewe hapo mwenzangu.
Siri,
Ameenda wapi? Amepotea.
Tiwa.
Jamani Jumla.
Sasa yani sielewi hata niseme nini. Mpaka yani kichwa changu hakiko sawa kabisa. Yani mpaka hapo unavyoniona hivi. Usiku wa jana, yani kuamkia leo hii, nimetoka kupishana na Mary, Akasema anaondoka kwa hasira sana. Kaniambia wewe unaondoka. Mimi nilikuwa na Jumla, kuna kitu kimempitia kama giza. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka bila Jumla. Kwa hapo unavyoniona hivi. Ndio nipo kwenye harakati za kumtafuta Jumla. Ndio nimekutana na wewe hapa mwenzangu.
Nimekumbuka. Mimi mwenyewe kuna siku niliwahi kuona mzimu kwa macho yangu mwenyewe. Nikawaambia wenzangu hawakuniamini. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe makini, huu msitu ni hatari.
Mzimu tena?
Niliona kwa macho yangu.
Sasa hapa msituni kutakuwa na siri kubwa sana inayoendelea hapa. Kuna kitu kimejificha hapa ndani, lakini sisi hatuelewi chochote. Sema cha kufanya sasa hivi, maana hatuwezi kujaji sana kwa sababu hatuelewi sisi wenyewe ni wageni hapa. Tumtangulize Mungu vile vile. Mimi sitokata tamaa kidogo. Naamini tutakutana wenzangu. Leta mkono tuondoke. Usiogope, mtangulize Mungu bwana. Kila kitu kitakuwa sawa.
Thamani yangu aijue ni wewe juu, thamani yangu aijuae ni wewe tu, thamani yangu we aijuae ni wewe juu, thamani yangu we aijuae ni wewe tu. Nafananisha mchana kama usiku, machozi yanilengalenga, sijui nitokako ni maana mbele yangu naona
Safi sana. Katika huu msitu ukitaka utoke, tembea peke yako.
napapasa nipate pa kuegemea, kwa mzigo mzito ulonilemea, nikiamini sijaumbwa kuteseka, haya yote napitia siri yake nini?
Inatakiwa utembee mwenyewe, sawa? Usitembee na mtu, sijui unanielewa? Zingatia hilo. Binti mdogo wewe.
Siri ya msitu wa gizani,
Vizuri
siri
vizuri sana. Haya, nenda.
Huyu sio Mary huyu.
Ni Mary.
Nakaza roho nikiamini neema yako we Mwenyezi niko juu yangu, iko juu yangu. Nakaza roho nikiamini neema yako we Mwenyezi iko juu.
Nimefurahi sana.
Hata mimi pia za siku jamani.
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Sisi tupo. Sisi kikubwa tumekutana.
Si ndio eh?
Tulipangaga nini? Yaani hapa nitakuwa tutengeneze zetu kambi tuendelee kuishi. Tumeshakuwa hao, tulikuwa tunakutafuta.
Lakini kuna mtu ameniambia hivi, mbinu ya kutoka hapa msituni ni kila mtu kusambaratika tu.
Hamna cha kusambaratika hapa tena. Sisi hapa tumeshapanga kuweka kambi. Kwanza tumeshakupata wewe.
Nafananisha mchana kama usiku, machozi yanilengalenga, sijui nitoka koni. Maana mbele yangu naona uchungu, napapasa nipate pa kuegemea, kwa mzigo mzito ulonilemea, nikiamini sijaumbwa kuteseka, je, haya yote napitia siri yake nini?
Ndio wakuu, nimekuja kuwasikiliza.
Mtoto mdogo unautaka utawala, unautaka utawala. Sasa kulingana kwamba umeonesha jitihada zako kuwa unahitaji utawala, tutakusaidia, ila kwa masharti. Kuna masharti unatakiwa uyafuate. Uko tayari?
Ndio wakuu.
Mwenzako amepotea kwa uzembe wake. Hivyo basi utatakiwa utoe kafara. Kafara hiyo inajumlisha idadi ya watu watatu. Inatakiwa mwage damu za watu watatu. Ila isipokuwa utawala wa mtawala isiwe ni damu ya mtawala. Damu hiyo isiwe imetoka kwenye ukoo wa mtawala. Umeelewa?
Ndio wazee wangu.
Ukifanya mchezo unapoteza na tunakupoteza. Tumekupambania kwa muda mrefu, sasa ni wakati wako.
Sadaka watu watatu. Sawa, haina shida, lazima nimiliki. Lazima nimiliki.
Unaingia na unanivuruga. Chini ya dunia vikwazo vingi, shida utapitia, chonde kamwe usije ukajutia.